Kwenye vigiti vya mazungumzo wakafikiri wanazungumza la maana, kumbe wanazungumza uongo, wanaandikiwa dhambi na Mwenyezi Mungu. Ni dhana kubwa sana. Wanachama wa ADC, msipoteze muda wenu, msipoteze muda wenu, msipoteze muda, kwa sababu uongozi huu anaotoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Uongozi anaotoa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ushahidi upo. 95 upate, 2000 upate, 2005 upate, 2010 upate, 2015 upate. Ukae ukajiuliza tu, lazima umemkosea Mwenyezi Mungu. Na kosa moja ni hili, kutanguliza nafsi yako ukaacha wenzako. Nakumbuka mimi na wenzangu tulipotaka kufukuzwa katika chama cha CUF, iliandikwa email. Profesa alikuwa Ujerumani, Marekani, Akaambiwa na bwana mkubwa, Hamadi na wenzake lazima tuwafukuze, ama Hamadi na wenzake waivuruge CUF au CUF iwavuruge wao. Hatujafukuzwa waheshimiwa, wakati huo mawasiliano yanaenda kwamba sisi tunafukuzwa, lakini ama sisi tuivuruge CUF au CUF ituvuruge sisi. Alafu mtu huyo anarudi anasema, mimi sikuhusika katika hilo. Tutamtolea ushahidi huu hapa. Hata process za chama hazijaanza. Nalisema hili ili ADC msirudie madhambi haya. Na ndio maana katika ADC tumeweka kitengo na idara maalum ya kushirikia mgogoro huu na kuchukua hata watu wa nje watusikilize. Hii ni dhambi kubwa. Unawahukumu watu hata hujawapeleka kwenye vikao. Tunakwenda pale tunaambia, mbona jamaa ushahidi wenu, mbona mkutupa muda na sisi? Wanasema tushaamua sisi. Lakini akifanyiwa yeye, mkuki kwa nguruwe. Kwa binadamu mchungu. Nalisema hili kwa sababu wenzetu hawana kazi, wana propaganda inayofanya na kupitishwa kila pahala ili kukifanyia sabotage chama chetu. Sasa nimeamua kuyasema haya ili waelewe ukweli uko wapi. Pengine hawaelewi na walaumu bure. Hatukutaka kuunda ADC sisi. They forced us. Hao wote unakuta walikuwa CUF hawa. Amesema wafukuze. Profesa yuko nje, anarudi tumefukuzwa. Oda ya mahakama inatoka, inaambia msiendelee na utaratibu wenu mpaka tupate tusikilize kesi. Wanasema tunaachana na oda hiyo, sisi tunaendelea na shughuli zetu. Leo analalamikia mahakama. Watu wa ajabu sana. Watu wa ajabu sana. Madhambi haya tusirudie ADC. Nilikwambia ni mapema wakati tunaunda chama. Tutafanya dhambi kubwa kama tutarudia dhambi za wenzetu, za kutanguliza nafsi zetu, marafiki zetu, tukaacha watu wanaokitumikia chama kwa dhati kabisa kabisa. Na leo nalirudia hili. Tusidanganye watu. Tuseme linalowezekana. Leo ingelikuwa asilimia 49 walikuwa nayo CUF ndani ya baraza la wawakilishi, kusingepita sheria yote ndani ya baraza ile pale. Nani msaliti? Wanakaa wenyewe peke yao, wanaunda sheria wanavyotaka, wataandika katiba wanavyotaka. Unamlaumu nani? Na wewe mwenyewe ulisusa. Unasema nyie CCMB, sisi sio CCMB hata kidogo. Wao ndio CCMB. Na kwa ushahidi. Kwa ushahidi. Unaendaje kwenye mazungumzo mtu mmoja kwa saba? Hata shahidi wa kukushuhudia hayupo. Unapotoka pale useme uliolizungumza. Unataka tukuamini tu. Tumekaa hapa Buguruni kwenye baraza kuu 2010, tusimtambue Karume.
Tukaja kwenye mazungumzo Bagamoyo, tunaambizana kabisa, jamaa, maamuzi ya baraza kuu ni haya. Wanatoka wenzetu wawili wanakwenda kumtambua Karume, wanasema tukubali tu. Naambia una kitu gani ulichokikamata cha kumtambua? Asema tumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema tuandikiane. Yako wapi maandishi? Takupeni ushahidi. Wanauza hizi dili alafu wanatucheza sisi sheri. Kwenye DC tunakataa. Tunakataa. Na ndio maana tuko hapa. Sudi huyu hapa katoka ADC. Tumegombana naye. Tumegombana naye. Ananipigia simu ananiambia kuna hili na hili, naambia endelea fanya hichi na hichi na hichi. Namshauri. Uhasama wa nini? Kwanza Mwenyezi Mungu akikupa akili na hekima, unatakiwa hiyo uipeleke kwa wenzako. Lakini kiongozi anapita kutia fitna, kusema uongo, kuacha watu wasifanye kazi. Ndio maana tulipoingia pale wizarani tukaambia wenzangu, anayetaka siasa abaki nje, anayetaka kufanya kazi abaki ndani. Nawashukuru sana. Wamenielewa, tunachapa kazi. Kwa mara ya kwanza bajeti ya Zanzibar tegemezi imetoka kutoka asilimia 35 mpaka leo tuko asilimia 7. Mapato tuliyokusanya katika mchanga tu peke yake kwa mwezi tunakusanya milioni 500 against milioni 10 zilizokuwa zikikusanywa. Hiyo ndio ADC inapofanya kazi, inapopata fursa. Tufanye vitu kwa vitendo, sio kwa uongo. Kwa hiyo naomba wale wanaopakaza kasumba dhidi ya ADC waache. Hatutaki kuyasema haya, tunajua mengi. Lakini tunalazimika kusema kwa sababu tunaingia miaka 5 na tunataka wanachama wapya watuunge mkono. Na hawatutunga mkono kama zile kasumba na propaganda zinazoenezwa dhidi ya chama chetu hatuzisemi. Leo nimeamua kuzisema. Kama wana njia ya mapinduzi ya kuingia kwenye madaraka, fine, watakumbana huko mbele ya safari. Dola lipo. Lakini msikaeni kwenye vijiwe akasema tunakupeni miezi mitatu. Tena siku ile kwenye waandishi wa habari, miezi mitatu. Miezi mitatu inatokea wapi? Nyinyi kina mama mnafahamu. Mtoto akiwa na njaa akija nyumbani kama moshi hautoki, anajua hapa hakuna shughuli. Sasa hata kama moshi wa mazungumzo haupo, ishara ya kupatikana serikali haipo, unaitolea na wapi? Wanamuuliza waandishi, mwalimu unaitolea wapi? Hana maelezo. Unakuja na mercenaries kuchukua serikali. Maana uchaguzi iliisha. Tunangoja 2020. Kwa hiyo msiendelee kupaka matope chama chetu kwamba ni CCMB wala nini. Nyinyi ndio zaidi. Na ushahidi nasema tunao mwingi sana. Mwingi tu. Uchaguzi wa 2015 na 10, sorry. Kabla ya uchaguzi wiki mbili nikaitwa na kiongozi mmoja wa CCM ananiambia, je, mkataba wetu wa CUF na CCM uko pale pale? Nikamuuliza upi? Kwamba mmekubali nyinyi kuchukua nafasi ya pili. Wiki mbili kabla ya uchaguzi, tumbo likanikata. Nikaenda Zanzibar, tuna kikao, Profesa Lipumba Mwiteni muulize. Namwambia profesa, mahali kwanza kaenda kwa Maalim. Maalim naambia kuna habari hii, vipi? Ananiambia hata rais enda akichukua madaraka, kwani kuna tabu gani? Ala? Kwani tukaingia kwenye uchaguzi? Nikaingia chumba cha profesa, na nilisema hili kwa uchungu. Profesa maskini ya Mungu hajui. Ananiambia Ahmad, sasa kwa nini tukaingia kwenye uchaguzi? Tunawaambia nini wananchi? Nikamwambia wenzako wachasuka dili hao. Matokeo yake yametokea vile vile. Tunaambiwa majimbo matano ya Zanzibar eti mawakala hawakupatikana wa CUF. 95 tuna mawakala kamili. 2010 huna mawakala CUF, si uongo? Hatutaki kusema hayo, lakini acheni kukipaka matope chama chetu. Mkome. Ni wachafu tunawafahamu.
Mnataka, hamko safi. Na taifa linataka kuongozwa na vyama ambavyo ndani yake angalau wanajitahidi kujenga taswira ya watu kukiamini. Na ADC tunajitahidi na hilo, na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo naomba sana wananchi wote wa Tanzania, tusipotezeni muda. Miaka hii iliyobaki tujitahidini kuzalisha, tufanyeni kazi. Hapa bara kuna surplus ya chakula leo, lakini kuna baadhi ya maeneo hakuna chakula. Zanzibar mara hii tumetoka tani 6,500 tulizoanzisha mwaka jana, tuko tani 32,000 za mpunga. Tunatumia teknolojia ya kisasa, na nawaomba wakulima tutumie teknolojia ya kisasa, ndio tutaondokana na njaa. Lakini lazima tubadilike kufanya kazi. Katika ADC tunaamini kabisa haki yako ya kwanza ni kufanya kazi. Hata ukitaka kwenda peponi lazima ufanye ibada, na ibada ni kazi. ADC wasitufanye tukasema haya ninayosema ni thuluthi tu ambayo tunaweza kuyasema. Chama hichi tumekianzisha katika hali ya uchungu sana. Uchungu kwa sababu sote unatuona tulikuwa CUF, tumekufa na CUF, watu wamefilisika na CUF, watu wamepoteza maisha na CUF. Tunathamini mchango wao, wakatulazimisha kwamba lazima tutoke. Tukasema sisi ni wanasiasa, hatuwezi kuacha siasa. Sasa mimi ningewaomba sana, wanayo matatizo yao, watatue matatizo yao. Wanapita wakisema mgogoro huu Lipumba si wa kwake, ni wa Hamadi na wenzake. Mgogoro huu ni wa Maalim Seif mwenyewe, ndio mbinafsi, ndiye ambaye lile analotaka yeye liwe hilo lilo kun fayakuni. Usivae nguo ya Mwenyezi Mungu ya kibri, huiwezi. Hiyo ni nguo ya Mwenyezi Mungu Maalim ulioivaa, ndio iliyokufikisha hapa leo. Nawaambia waumini wajue, kibri ni nguo ya Mwenyezi Mungu, ndio peke yake anasema kuwa likawa. Unapochukua wewe binadamu kuivaa nguo, huiwezi, hiyo nguo ni nzito sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anateremsha bakora zake kama hizi. CADC tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, tunamuogopa Mwenyezi Mungu, tunamheshimu sana Mwenyezi Mungu kwa sababu anataka tuwatendee watu haki. Ndio maana msingi wetu ni wa haki. Kiongozi mmoja, hujui maisha yako ya komuni, unawaamulia watu maelfu kwa maelfu kwa sababu ya interest zako wewe. Ugomvi wa kwanza, siku niwaambia mwenzangu, umekuwa kwenye madaraka ya serikali. Ili chama kiwe na nguvu, hii nafasi ya ukatibu mkuu iwache, ni ya kiutendaji, sio ya mwenyekiti kama wa kwangu mpaka unihitaji ndio nakuja. Ya kiutendaji. Anataka ukatibu mkuu wangu. Kwenye mkutano anasema, nani anachezea ukatibu mkuu wako? Si wako. Ni mali ya chama, ni mali ya wanachama. Unapokuwa na kiongozi anayefikiri dhamana ni mali yake, hiyo ni tatizo, na ndilo linalowakuta leo kama. Na ndio maana ADC tukashauri kwenda mahakamani hamtomaliza ugomvi. Mahakama kazi yake ni kuhukumu, vikao ndio vitaleta suluhu. Ndio maana profesa anamkaribisha mwenzake, njoo tuzungumze. Anasema mkono wako haramu, siwezi kuupokea, lakini anaupokea mkono wa kina CCM na wengine. Mambo ya ajabu sana. Mwenzako mlianza kazi pamoja. Katika ADC tunakataa mtu kuvaa nguo ya Mwenyezi Mungu, hatuiwezi. Hawa kila siku naambia acheni kunitukuza, ni Hamadi wa kawaida kabisa, mtu wa chini kabisa. Tuna jambo lolote tunakutana.
Tunazungumza. Mpaka jana katibu mkuu wangu ananiambia, bwana tunakutafuta hatukupati. Nikasema mjizoeshe, mimi binadamu nikiondoka mzoee, mshike madaraka. Ndio ADC. Hawa vijana washike madaraka. Tuna minute. Leo kiongozi anaondoka, watu wanafikiria nani badala yake, hayupo. Maana kila anayetaka kuja juu anapigwa kofi chini. Chama gani hakijengi leadership? Akina Nyerere kama alitupiga kofi sisi tungetoka juu leo. Wametuacha. Wametupeleka vyuoni tukasoma, tukakuwa fursa ili na sisi tuwe juu. Ukija juu unapigwa kofi. Chama kinadumaa na kimedumaa. Akipatikana mtu anapatikana kwa miujiza miujiza. Kwa sababu watu wenye talent, wenye uwezo wa kusaidia wanapigwa vita. Maradhi yao msifanye ADC. Naibu katibu mkuu na mwenyekiti wangu wa bodi na makamu wake wako ngangari kabisa, hawakubali jambo hilo hata kidogo. Tuwape vijana nafasi, tuwape kina mama nafasi, sio kwa maneno, kwa vitendo. Wenzetu wakipanda juu majukwaa wanasema maneno, hawafanyi vitendo. ADC tunafanya kwa vitendo. Nawaomba sana, tunasherehekea miaka 5 hii ya ADC, tuwaambie wenzetu washughulikie na ya kwao, watuache na ya kwetu. Wana ngoma yao wairembe, waipambe, waicheze wao wenyewe, wasituingize. Wala msipoteze muda katika baraza lenu kutuzungumza sisi, jizungumzeni nyinyi wenyewe, mna matatizo yenu ya msingi. Chama kina kesi zaidi ya 5, 6, 7 mahakamani. Mahakama kazi yake ni kuhukumu, sio suluhu. Ni kupata na kupatwa, piga. Kaeni juu ya meza mmalize matatizo yenu. Ndio wito wetu, ndio mwongozo wetu kwa vyama vyote vya siasa. Nataka nimshukuru sana mwenyekiti wetu hapa Said Miraji aliyeretire. Alikwenda kushauriwa na watu, nenda mahakamani kafanya hivi, akasema hapana. Tuna utaratibu wetu, tutaendelea nao huo. Tumeendelea nao, tumekubaliana, tumemalizana. Na leo tunamkaribisha tena hapa na wengine wote.
Ndio.
Kwa sababu si binadamu, binadamu kwa maumbile yake ni wa kusahau, kwa maumbile yake ni wa kufanya makosa. Sasa ukichukulia hilo ndo basi ndo kakosa tena ndo basi, wewe kwani wewe nani? Wewe malaika? Ndio ADC tunasema sisi tumekosana jana, kesho asubuhi tunaamka upya, tunaendelea. Siku moja mwalimu aliniuliza, Amadi, umelala na maadui wangapi? Nikamuuliza mwalimu, kwa nini unaniuliza hivi? Akaniambia binadamu alitimia vizuri anatakiwa akilala na maadui 10, akiamka asubuhi ana adui mmoja tu. Na huyo mmoja amtafute amalizane naye. Kwa sababu utapata pressure. Utaanza kulala usingizi umfikirie Queen kafanya hiki, sio gani kafanya hiki. Ukiwamaliza usiku, asubuhi usingizi umekubana, huwezi kufanya kazi. Utapata ma stress yasiyo na sababu. Lakini kila wakati ukiamka, fulani tumekosana, yameisha, ndio yameisha, na yaishe kwa dhati. Akanambia hiyo ndio sera ya kufuata. Punguza maadui. Wewe ukija Hamadi na grupu lake, sijui na nani na grupu lake, mnafukuza. Kila kikao ni kufukuza, kila kikao kinaitishwa ni kufukuza. Mna muda gani ya kutafuta suluhu? Mna muda gani wa kurudi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba anawapenda wale wanaosameheana? Hata hayo yaheshimu. Kwenye ADC tunakataa. Tena waomba viongozi wangu matawini huko, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya, mmekosana, itaneni, mmalize, muendelee na kazi. Hataki mwenyewe, hakuridhika, aondoke salama usalimini, tutaendelea na shughuli. Hiyo ndio polisi yetu kwenye ADC.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.